Tunasemaje? Yes. Tunasemaje? Yes. Tunasemaje? Yes. Tunasemaje? Hii show ya kimataifa ni mwendo wa kujilipua. Kujilipua. Hii show ya kimataifa ni mwendo wa kujilipua. Kujilipua.
Wa Ayoma Media tupo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na kama ambavyo unaona hali ilivyo kwa sasa, lakini mashabiki wa Young Africans hawako nyuma kujitokeza kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu yao kwa namna moja ama nyingine. Wengine wameloana kwa mvua ambayo imenyesha masaa machache tu hapa Dar es Salaam, lakini wapo hapa kuhakikisha kwamba Monastir anakufa na wanamalizana naye mapema. Kigelegele yuko hapa pamoja na mshikaji wake wa nguvu kabisa.
Tutu tutu.
Ngoja tuwasikie wanalipi cha kutuambia. Nyimbo zao kama kawaida watatuimbia hapa, haijalishi yale yao yanayoendelea. Tuko sambamba kabisa, Nixon nyuma ya kamera, Zaina Mohamed. Kigelegele, mambo
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa taifa ni ya kimataifa tu. Kwa hiyo wote mimi najiona nipo kimataifa huko kafu. Niseme tumedhamiria leo kwa ajili ya kuhakikisha timu yetu inachukua pointi tatu ambazo zinakwenda kutuhakikishia kwenda robo finali ya kombe la shirikisho. Mashabiki wenzangu wa Young Africans kuna ambao labda wanakuwa na kile kinamna gani ile sijui ni nini, sijui fulani alifanya nini. Sisi hatupo hapa kwa ajili ya kumwangalia nani kafanya nini kwenye nini. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuipambania Yanga yetu, wananchi wenzetu, wachezaji wetu, Yanga yetu ipate matokeo mazuri, kuwapa nguvu morali wachezaji wetu, kuhakikisha wanapata matokeo chanya ambayo yatatupa ile confidence kuendelea kujinafasi, kujiamini popote pale tunapopita. Maana usiku wa jana ulikuwa mzito kidogo.
kwa nini mmefanywaje?
Usiku wa jana ulikuwa mzito. Kwanza baada ile walipomaliza wao sijui saba sijui nini. Kila nikilala nikishtuka hivi. Kila nikishtuka hivi, lakini namna gani? Yote kwa yote mimi nikwambia mwananchi mwenzangu, hayo mambo ya saba piga chini. Sijui ni nini wamefanyaje, piga chini. Sijui nini. Kwa manufaa ya taifa sawa, tuko pamoja nao. Ila kwa mambo ya Yanga na wao tunapiga chini.
Simba
Mambo ya hizo saba sisi tunapiga chini, hatuna habari nazo, tunaangalia mambo yetu.
mmepigaje chini sasa?
Leo kilichotuleta hapa kwa Mkapa full shangwe in house.
Mnataka kumalizana nao mapema Monastir.
Mapema sana, kama sio mapema, mapema sana. Tunataka tuwachape wa Monastir, na kila nikikaa hivi nikichakacha ubongo wangu nikautikisa hivi nikaruka, sio kwamba nakurupuka, najikuta tunawapiga goli 4. Kila nikirudi hivi goli 4, kila nikirudi goli 4. Sio lazima tushinde goli 7, magoli mengi napo zambi. Sisi tunashinda goli hizo tutakazozipata hizo hizo, ziwe 2, ziwe 3, 4, 1, aliyekula kala japo kaonje. Kikubwa tunaangalia umuhimu wa mchezo wa leo. Hii ndio fainali yetu, tunakwenda robo fainali kuhakikisha tunakwenda kuvaa medali ya kombe la kafu na au na kombe pia ikiwezekana na vyote pia.
Lije
Sisi hao Young Africans, we believe at Young Africans, we believe our players, we believe our uongozi wetu and nani management, si ndio uwekezaji huko huko. Mimi ninachoangalia ni timu yangu. Mambo ya nani kafanya nini, shauri yake huko. Wananchi ulipo jiandae mapema. Sisi hapa tayari tumeshatia timu. Tuko hapa tunasema kanyaga kanyaga kwenye udongo mwananchi kanyaga, tuna usongo kanyaga kanyaga kwenye udongo mwananchi kanyaga, tuna usongo kanyaga kanyaga kwenye udongo mwananchi kanyaga, tuna usongo kanyaga kanyaga kwenye udongo mwananchi kanyaga, tuna usongo. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy. Wametaka wajataka US Monastir lazima akae.
nani?
US hiyo hiyo lazima wakae. Sisi hapa hatujaja kumtetemekea mtu, hatujaja kumuogopa mtu, hatujaja kumwandafia mtu, hatujaja kumuhofia sijui nani nani, sijui wa Mwarabu umetoka sijui wa Tunisia, sijui Mwarabu umetoka sijui Dubai, sijui wapi. Hapa leo huna chako.
Kwa Mkapa full house ni mwendo wa full shangwe, hakuna masuala ya mikono mashavuni kama stendi za baskeli na mapikipiki. Hapa ni full shangwe. Sisi ndio Yanga Africans, daima mbele nyuma mwiko. Wametaka wajataka, lazima tuwakalishe. I love you Yanga.
Kigelegele, hali ya hewa nasikia kuna usafi umefanyika. Monastiri waje tu.
Of course, can I tell you, if you see this environment about the mvuas,
Atmosphere, atmosphere. Atmosphere.
Atmosphere
Atmosphere.
hiyo hiyo utajaza. Yani atmosphere, sijui atmosphere, ili mradi sisi tunaangalia hiki kihali. Kama unakumbuka tulivyoendaga Turuki, tukaenda kwa wapiga wale ambao tukaingia kwenye hii hatua ambayo tulikwenda katika mazingira atmosphere ya nini, atmosphere hiyo uliyosema wewe ya baridi baridi, na leo hawa wamekuja wamekutana na hii hali. Kwa hiyo hii ni baraka tele. Hivi wewe unadhani hizi baraka zote, yani kutokumpiga Yunus sijui US Monastir, yani itakuwa ni matumizi mabaya ya hali ya hewa nzuri. You understand I'm telling you? Hali ya hewa hii, hali ya hewa inaruhusu, muhewa upo, pointi tatu tunazitaka. Kwa hiyo yani kuna sababu nyingi za kuchukua pointi tatu za Mwarabu huyu. Cha kwanza, pointi tatu ambazo zinatupeleka robo finali. Cha pili, muhela ekei mfweza wa mama.
Mpira mwingi mtapiga.
Tatu, mpira mwingi wewe utajua mwenyewe, tupige mwingi, tupige ngapi, sijui nini, parakatu, tupige parakatumba tititi. Tunachotaka ni kwenda robo finali. Biashara, imani na vya kuuza wanavyo, tuna imani na kwenda robo finali na wachezaji wazuri tunao.
Haya, tufunge na kanyimbo hapo ka Young Africans.
I love Yanga, I love Yanga, Young Africa. I love Yanga, I love Yanga, Young Africa. We win it together. I love Yanga, Young Africa. Hey, cheza lege, cheza lege, cheza lege la Yanga, cheza lege, cheza lege, cheza lege, cheza lege la Yanga, we cheza lege. Tunasemaje? Yes. Tunasemaje? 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 Hii show ya kimataifa ni mwendo wa kujilipua. Kujilipua. Hii show ya kimataifa ni mwendo wa kujilipua. Kujilipua. Mama dada, nimemaliza. Thank you very much.
Sawa, nashukuru sana.
Yes, just watch Ayoma TV. Tulia hapo hapo kuna reki. Thank you. Tunasemaje? Yes. Tunasemaje? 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 Hii show ya kimataifa ni mwendo wa kujilipua. Kujilipua.